Mambo ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu, dada yetu comrade, mwanamke imara, mwanamke shujaa Laila Ngozi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wote mliokuwa meza kuu, lakini viongozi wa chama na jumuiya ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa wilaya, viongozi wa chama na serikali mliopo katika ukumbi huu, niseme itifaki imezingatiwa na kidumu Chama cha Mapinduzi. La kwanza ni washukuru waandaaji wa shughuli hii. Nimshukuru mwenyekiti wa tawi hili la Makuti B ndugu yetu Abdurrahman kwa kuandaa jambo zuri na kutuona na sisi tunafaa kuwa sehemu ya jambo hili na kutualika. Lakini la pili nimpongeze na nimshukuru sana mgeni wetu rasmi wa shughuli ya leo. Ameinogesha shughuli yetu na ameifanya iwe nzuri na itasikika Tanzania nzima na itapata heshima kubwa kubwa kupitia yeye. Asante sana mgeni rasmi. Lakini la tatu ni salamu za shukrani na pongezi kwa rais wetu na shujaa yetu, kama kichwa cha habari cha jambo letu la leo linavyosema. Tunamshukuru sana na tunampongeza, na tukimuita shujaa hatumuogopei, tunamaanisha ameonyesha ushujaa na uimara wake katika kusimamia vyema yale yaliyoachwa na mtangulizi wake mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ameonyesha consistency ambayo ni kusimamia miradi yote mikubwa ambayo imeachwa na rais wa awamu ya tano. Makofi kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na makofi mengi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ameonyesha uimara mkubwa ambao unaothibitisha ushujaa wake kwa kuendelea kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 na 25, na hatuna mashaka tutamuongeza mpaka 2030. Ndugu zangu, jambo letu ni zuri na hatutaki kuliharibu. Niseme tu asanteni sana kwa kunikaribisha, na Mungu aibariki Tanzania kuliko sehemu yoyote duniani. Asanteni sana.